Mzunguko wa maisha huacha ripoti, ripoti zinazotengeneza taarifa, taarifa kubwa zenye habari ndani yake. The cover page na ukurasa wa kwanza kutoka kwenye magazini ya MCL Digital. The cover page inakava taarifa zote kubwa za siasa, uchumi, jamii, kitaifa na boda inavukwa, tunakutana international. The cover page ya MCL Digital. MCL Digital.
Swali pekee ambalo nimejikuta nimebaki nalo ama nimeanza kuliwaza wakati wote na kwa siku kadhaa ni hivi: ni pundamilia mweusi ana mistari meupe au pundamilia mweupe ana mistari meusi? Tunamzungumzia zebra. Bwana. Ni mweusi ana mistari meupe au mweupe ana mistari meusi? Anyway, kwa sababu mimi nimeliwaza sana, acha nilirudishe pia kwako mtazamaji wa The Maga hewani this time na MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Ziko ripoti nyingi sana ambazo design kama tunazifungua kwenye makaratasi yetu ama kwenye peji zetu mbalimbali, habari za kisiasa, habari za kijamii, habari za michezo, habari za kiuchumi, habari za burudani, tamaduni na makila kitu. Yote tunayo, package kamili imekamilika. As you know, iko hivyo. Nataka nikukumbushe tu, niko na wadhamini partners wangu wakubwa Dam Dam Mwananchi Communications, na wanakuletea taarifa nyingi ambazo zinapatikana kwenye magazeti yetu. Gazeti Mwananchi ambapo unakutana na taarifa kadha kadha, gazeti Thecitizen, habari Kienglish, yani unajua habari kwa Kienglish, kwa Kiingereza. Lakini pia kuna gazeti la michezo Mwanaspoti, gazeti kubwa, gazeti kabambe ambalo limesheheni habari zote za michezo ambazo hauna uhakika wa kuzipata kwingine popote. Iko hivyo. So mimi niko na story nyingi sana. By the way, nawashukuru maripota wangu ambao tayari na wenyewe wako tayari kwa ajili ya kunisaidia tu kukamilisha zile taarifa ambazo mimi napaswa kuzisogeza kwako fresh kabisa bila tatizo lolote. Shanielewa ninachokizungumzia? Iko hivyo. President bwana mkuu wa nchi bado anaendelea na ziara zake za hapa na pale. Nataka nikufahamishe tu katika ziara kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea. So kwa nini yakupite wakati The Maga iko hewani kila siku, na unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kubaki tu na sisi ili mwisho wa siku tuendelee kubaki na wewe na kukupa zile taarifa ambazo unatakiwa kuzipata. Sasa Rais John Magufuli amemuondoa kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara, na hii ni baada ya kumuita kwenye mkutano katika kijiji cha Chigugu. Unaelewa bwana? Masasi kule. Na yeye akawa hayupo. Yani kaitwa, afu mwisho wa siku akawa hayupo. Sasa alichoagiza president ni kwamba kamwagiza kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo kuteua kamanda mwingine mapema leo hii. Yani mapema leo hii. Sasa huyo alipo kule basi aendelee kubaki kule, afu sisi tunamhitaji mpya awe anaambatana na president katika matukio mbalimbali. Hiyo ni ripoti ambayo pia nimeisogeza kwenye The Maga na cover page ukurasa wa kwanza, ndo habari kama hizi hapo.
Nasema mpigieni Mbungo. Brigadier General, mnaniangalia tu. Yuko wapi? Leta simu yangu. Jamani, mnisamehe sana, saa nyingine tunamalizana hapa hapa au nisubiri tu mpaka siku nyingine. Amepatikana? Brigadier General. Maraba, habari yako? Niko kwenye kijiji kimoja hapa kinaitwa kijiji gani hiki? Chikuku. Chinunu. Chigugu. Hapa kuna watu wamedhulumiwa, walilima mazao yao kuanzia mwaka 2017. Viongozi wa AMCOS wa ushirika hapa wakachukua hizo fedha na wametoroka nazo, hawajafikishwa kwenye vyombo vya dola. Nimemuita mtu wako wa TAKUKURU wa mkoa, hayupo. Nimemfuta kazi leo hii hapa mkoa wa Mtwara. Mpangie kazi nyingine, wala sio kuwa mkuu wa mkoa. Mtafute mtu mwingine wa TAKUKURU, teue kesho au leo usiku. Umenielewa? Umteue mmoja leo usiku, umlete Mtwara aje ashirikiane na RPC kushughulikia hawa majizi. Haya, asante Brigadier General. Chikuku oye!
Lakini pia serikali ya Tanzania imeshinda rufaa ya maDD kusimamia uchaguzi Dar es Salaam, na kukufahamisha tu ni kwamba mahakama ya rufaa nchini Tanzania imetengua hukumu na amri ya mahakama kuu ya kuzuia wakurugenzi wa halmashauri na manispaa na majiji pia kusimamia uchaguzi mkuu kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Niko na ripota wangu Liz anakamilisha mpango mzima.
Uamuzi huo umetolewa leo Jumatano Oktoba 16 mwaka 2019 na mahakama hiyo. Kwa maana hiyo, wakurugenzi wanaruhusiwa kusimamia uchaguzi. Serikali ya Tanzania iliamua kukata rufaa kupinga hukumu ya Mahakama Kuu kuwazuia wakurugenzi hao kusimamia uchaguzi. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatano Oktoba 16 mwaka 2019 na mahakama hiyo. Kwa maana hiyo, wakurugenzi wanaruhusiwa kusimamia uchaguzi. Serikali ya Tanzania iliamua kukata rufaa kupinga hukumu ya Mahakama Kuu kuwazuia wakurugenzi hao kusimamia uchaguzi. Uamuzi huo ulitokana na Mahakama Kuu katika hukumu yake iliyotolewa na jopo la majaji watatu, Dr. Atuganile Gwala, Dr. Benhaj Masud na Firmin Matogolo. Ilibatisha kifungu cha 7 sura ya kwanza cha sheria ya uchaguzi kilichoipa mamlaka ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwateua wakurugenzi wa majaji manispaa ya mji kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Pia ilibatisha kifungu cha 7 sura ya 3 kinachoipa NEC mamlaka ya kuteua mtu yoyote miongoni mwa watumishi wa umma kuwa msimamizi wa uchaguzi. Katika hukumu hiyo, mamlaka hiyo ilisema kwamba vifungo hivyo ni kinyume cha katiba ya nchi. Ilibahatisha kuwa wakurugenzi hao huteuliwa na rais aliyeko madarakani ambaye hutokana na chama tawala na kwamba wengine ni wanachama wa chama cha mamlaka iliyoteuliwa, jambo ambalo huathiri utendaji wao katika kutenda haki. Pia alisema kwamba sheria haijawekwa ulinzi kwa NEC kumteua mtumishi yeyote kwa umma na kuhakikisha kuwa anakuwa huru katika kutekeleza majukumu yake. Uamuzi huo wa mamlaka kuu umetokana na kesi iliyofunguliwa na mashirika kadhaa ya wanaharakati kupitia kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bob Wange akitetewa na wakili Fatma Karume.
Asante sana ripota wangu Lizi kutoka The Maga. Sasa nakufahamisha tu Dar es Salaam bwana inaongoza kwa uandikishaji, wakati Kigoma inavuta mkia. Yani da sisi tunaongoza. Na nilimsikiza jana hivi, kama sio juzi jana. Eti kameraman jana juzi anasema da tunaongoza kwenye kura, da tunaongoza kwenye maisha mazuri, da tunaongoza kwenye nini sijui kufaulu la saba na kila kitu. So iko hivyo. Taarifa kamili ni kwamba wakati wadau wakieleza kusuasua ama wakiendelea kusuasua katika zoezi la uandikishaji wa kupiga kura katika chaguzi za serikali za mitaa, sasa waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo yamesifia zoezi kwamba linaenda vizuri na huenda wakavunja rekodi. Dar es Salaam tunaongoza. Makofi tafadhali. Iko hivyo. Ripota Liz pia anakamilisha mpango mzima wa taarifa hii kutoka kwa Suleiman Jafo.
Akitoa taarifa ya uandikishaji leo Jumatano Oktoba 16 mwaka 2019, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema kuwa baada ya kuongezwa kwa muda, zoezi limekwenda vizuri kwani mikoa yote imejiandikisha juu ya 50%. Hata hivyo, Jafo amewanyoshia kidole watendaji katika halmashauri ya jiji la Arusha akiwataka kujitathmini kwani ni halmashauri pekee ambayo hadi leo uandikishaji wake uko chini ya 50% licha ya kuwa kimkoa Arusha ina 66%. Jafo amesema hadi jana Oktoba 15 tulishaandikisha watu milioni 16.9 ambayo ni 79%. Hivyo zoezi linakwenda kwani wakuu wa mikoa na wilaya wameamua kufanya kazi na hivyo wanaelekea kuvunja rekodi kwa baadhi ya mikoa na halmashauri, amesema Jafo. Jafo amesema hadi jana Oktoba 15 tuliandikisha watu milioni 16.9 ambayo ni 74%. Hivyo zoezi linakwenda kwani wakuu wa mikoa na wilaya wameamua kufanya kazi na hivyo wanaelekea kuvunja rekodi kwa baadhi ya mikoa na halmashauri. Waziri ametaja mikoa ambayo inaongoza na asilimia zao katika mapambano ni Dar es Salaam 89%, Pwani 86%, Tanga 81%, Mtwara 80% na mikoa ya Lindi uliofikisha 77%, lakini mikoa ya chini ni Kigoma 57%, Kilimanjaro 58%, Arusha 66% na Shinyanga 66%. Hii ni cover page na Mr Experience na msanuaji wako ni mimi Liz. Okay, you can check me on Instagram Liz99JJ.
Mzunguko wa maisha huacha ripoti, ripoti zinazotengeneza taarifa, taarifa kubwa zenye habari ndani yake. The cover page na ukurasa wa kwanza kutoka kwenye magazini ya MCL Digital. The cover page inakava taarifa zote kubwa za siasa, uchumi, jamii, kitaifa na boda inavukwa, tunakutana international. The cover page ya MCL Digital. MCL Digital.
Naendelea tu kukukumbusha, unaweza ukarahisisha maisha yako kwa kujipatia taarifa mbalimbali ambazo zimethibitishwa kwa viwango vya uhakika kupitia magazeti yetu, gazeti Mwananchi ambalo linatoka kila siku, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo lina taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Kinachofanyika sasa hivi ni mapumziko mafupi tu, then nikirejea narejea na habari zote za michezo pamoja na burudani. Sasa kabla ya michezo ambayo tutaungana na Mr. Elia, kwanza tuungane na Mr. Experience anaitwa David Moses, na anakuja na ripoti kadha wa kadha kuhusiana na masuala mazima ya burudani. Lakini kabla sijakupa tu nini ambacho atazungumza, tupate mapumziko mafupi. Relax. Uburudike na ukurasa wa habari page 47 na stori zote za mastaa wa Bongo Flava, Bongo Movie pamoja na international za mbele, exclusive interviews plus fununu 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 fununu. MCL Digital na page 47. Deal done. Get ready for the show. Page 47. Yes, The Maga bado iko hewani bwana. Katika ziara za president bado yupo kwenye upande wa entertainment. Amemgusia gusia Harmonize bwana kuwa mbunge. Kwa nini asiwe mbunge wa Tandahimba? Umeelewa vizuri? Kwa akipita pita kule kusini kusini. Sasa kwani mbunge wa huko nani? Kwa nini msanii Harmonize asigombee? Sasa ni kama Harmonize ameanza kusogezwa sogezwa. Tunafahamu kwamba Professor Jay ametoka kwenye sanaa sasa hivi, lakini sio kahama, lakini pia yupo kwenye siasa. Mheshimiwa Sugu. So tunaweza tukamtegemea Harmonize, nani ajuae? Unaweza ka drop comment yako, lakini pia tuna nafasi ya kumsikiliza meneja wa Harmonize, meneja mwenyewe wa Harmonize, yule mwanamama ambaye anapiga misha na Harmonize nini, amefunguka na MCL Digital hapa hapa kwenye The Maga. Ripoti kamili unayo na anakisanua kabisa David Moses, Mr Supremacy. Karibu sana.
So, it's a wonderful Wednesday. Karibu sana kwenye The Maga. Hii ni page 47, ukurasa pekee tunaopiga stories za entertainment na kuweza kujua ni kipi kimejiri kwenye burudani hapa Bongo siku hii ya leo. Of course you already know it's a cool Wednesday na hali fulani ya mvua hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana, naitwa Mr. Supremacy, niite David Moses. Keep it locked kwenye The Maga. So, siku ya leo bwana, kibongo bongo, sio leo, of course ni kuanzia siku ya jana tuliiona kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akimtaja msanii wa Bongo Flava ambaye anamiliki gang ama lebo ya Konde Gang, Harmonize, kuwa kinamna fulani hivi anafaa kuwa mbunge wa jimbo fulani hivi. So Mjerumani ambaye ni manager wa msanii wa Harmonize amesema kuwa kauli ya rais kutamani msanii huyo akagombea ubunge jimbo la Tandahimba imempa heshima msanii huyo na inaonyesha ni jinsi gani ana uwezo wa kufanya vitu vingi nje ya mziki. Beauty Mmari maarufu Mjerumani ambaye ni meneja wa msanii wa Harmonize yakafunguka hivyo na kusema kauli hiyo ya rais imewapa heshima sana na inamvimbisha Harmonize.
Rais anaposema jambo ina maana amekaa ametafsiri, ametafakari na ameona pengine ni kinawezekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi tunachukulia tu kwamba amempa thamani kubwa sana Harmonize, hata kama Harmonize hana nia yoyote pengine ya kuingia kwenye siasa, lakini kwa kitendo cha rais kutamani ama kuona anafaa tu peke yake inatosha kabisa kuelezea kwamba Harmonize ni mtu ambaye pengine ana uwezo wa kufanya mambo mengi katika jamii yake.
Mm. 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 Okay.
Rais John Magufuli akiwa kwenye mwendelezo wa ziara siku 4 mkoani Lindi alisema kuwa anatamani msanii Harmonize akagombea ubunge jimbo la Tandahimba. Hiyo imeenda kwa Harmonize. Tujuze ni msanii yupi mwingine ambaye unadhani anaweza akafaa kuwa mbunge wa jimbo fulani. Of course wapo kina Professor Jay, kina Sugu ambao wote wapo bungeni pale wakiwakilisha majimbo yao. So inawezekana Harmonize akawa ni msanii mwingine kuongezeka bungeni kama mbunge. Tusanue kupitia Mwananchi Official Instagram, Twitter na Facebook. Tukiachana na hiyo issue, Diamond Platnumz, msanii na mkurugenzi wa WCB Wasafi Classic. So Diamond kapata tuzo nyingine na ni siku chache baada ya kupata tuzo ya BOA, yani Best of Africa. Amepata tuzo nyingine ya kutangaza Kiswahili. Katika ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, meneja wake Babu Tale ameweka picha ya tuzo hiyo iliyotolewa na Swahili Vision International Association ambayo ni SVIA, ambayo ni umoja wa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili wanaoishi nchini Canada, iliyoanzishwa kwa lengo la kuikuza na kuitangaza lugha hiyo. Katika picha ya tuzo hiyo, Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz na manager wa WCB, Yeye amesema wakiona mbali inatosha, japokuwa nyumbani wanajitia upofu juu ya juhudi za kijana mwenye kukitangaza Kiswahili nje ya mipaka ya Tanzania. Amesema pambana mwanangu Diamond, sanamu lako litakaa hata sebleni kwangu itatosha. Babu Tale kafunguka hivyo kupitia Instagram account yake akimsanua Diamond na kumpongeza Diamond kwa kushinda tuzo hiyo ya SVIA. So ni msanii gani mwingine tena kibongobongo anatuwakilisha vyema na anafaa kupata tuzo hii ya Kiswahili? Madada wako wapi? Tusanue pia kupitia Mwananchi Official Instagram, Facebook na Twitter. Naitwa David Moses, naitwa Mr Supremacy. Tukutane kwenye MCL Extra. Hii ni The Maga.
Na hizo ndo stori za entertainment na ripota wangu Mr Supremacy amekamilisha mpango mzima. Ninachoendelea kukukwambia ama kukukumbusha ni kwamba unaweza kubaki kwenye mitandao yetu ya kijamii pia ili kuendelea kujipatia ripoti na taarifa kadha kadha kutoka kwetu ambao ndo tunaongoza hivi na design kama hakuna mpinzani. Kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter unaweza kupata magazeti ama list ya magazeti yetu na taarifa kadha wa kadha, lakini pia unaweza kupata taarifa namna gani unaweza ukawa mwanachama au mwananchi wetu wa karibu kwa kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia simu yako ya mkononi, kupitia WhatsApp. Lakini habari njema zaidi tulionayo ni kwamba tuna nafasi kubwa ya kupiga hatua nyingine na kuelekea Telegram. Tumerahisisha maisha. Instascope tunakukabidhi habari kadha kadha. Lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter unaweza kupata magazeti kwa kuandika Thecitizen TZ ama @Mwananchi Official pamoja na @Mwanaspoti Official. Hapo ukiingia Facebook ukiandika hivyo, ukiingia Instagram ukiandika hivyo, au ukiingia Twitter na ukiandika hivyo, inakukamilishia mpango mzima. Iko hivyo bwana. Sasa tunaelekea kwenye michezo. Habari za michezo pamoja na burudani. Niko na Mr. Elia naye anakamilisha mpango mzima kabisa wa michezo ambayo imejiri kwenye meza yetu ya The Maga. Mimi naitwa Innocent Mashauri, bado nadunda dunda nikiwa nakukamilishia habari hizi kwa uzuri zaidi bila tatizo lolote, kwa sapoti kubwa ya Mwananchi Communications. Endelea kubaki pamoja na mimi, lakini this time namsogeza kwako Mr. Elia na habari za michezo ndani ya The Maga.
Yes, kwenye the back page mimi naitwa Elia Solomon. Kama kawaida tunakutana kwa ajili ya kupeana mastori ya kimichezo ambayo yamehappen na yale ambayo yataenda kutokea, au sio? As we know kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ina mchezo muhimu wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani Oktoba 18 dhidi ya Sudan. Mkali wa zamani wa kikosi hicho Gelson Tegete ameshia nasi kwa kusema mastaa wa sasa Taifa Stars wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia na mchezo huo wa marudiano. Tegete ambaye kwa sasa anaichezea Alliance ya Mwanza ni kama amerudi nyuma miaka 10 hivi iliyopita kwa kusema kati ya changamoto ambazo walikumbana nazo wakiwa Sudani kumuliko usoni na vitochi, au sio? Lakini pamoja na changamoto hiyo walitoboa kwa kufanikiwa kupata matokeo kwenye mchezo huo. Taifa Stars wanatakiwa kupindua matokeo ya bao 1-0 ili kujikatia tiketi ya kushiriki fainali hizo kwa mara ya pili nchini Cameroon. Captain America wa Chelsea Christian Pulisic ambaye amekuwa kwenye wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara jijini London amemwaga chozi alipotolewa katika mchezo wa kimataifa akiwa timu ya taifa ya Marekani. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 alitolewa wakati Marekani ikicheza dhidi ya Canada. Mara baada ya kutolewa alimwaga machozi, kitu kilichoibua maswali mengi kumhusu star huyo ambaye msimu uliopita alikuwa moto wa kuotea mbali akiwa na Borussia Dortmund ya Ujerumani. Canada waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 na aliyeibuka shujaa kwenye mchezo huo alikuwa ni Alphonso Davies pamoja na Lucas Cavallini. Namaliza hivyo kwenye the back page. Mimi naitwa Elia Solomon, chao.
Bwana, Waswahili wanasema kama unakopesha mtu basi kopesha ile pesa ambayo una uhakika hata just in case ikashindwa kurudi haitakuumiza yani. Yani mkopeshe mtu alafu hata akishindwa kurudisha yani haitakuumiza, haitakosti maisha yako, haitabadilisha taratibu za maisha yako. Sasa jichanganye, kopesha hela ndefu, hutaamini kitakachotokea. Asante kwa kuungana pamoja na sisi kwenye Maga siku ya leo, lakini pia tunapatikana kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa Bwana, mida ya saa tatu tatu hivi tuna uhakika tumekamilisha ripoti zote na tunakufikishia kwa uzuri kabisa popote pale ulipo. Cha msingi ni kusubscribe tu hapo kwenye YouTube channel yetu MCL Digital, na mwisho wa siku unakuwa una urahisi ama una uhakika wa kupata taarifa zetu kadha kadha pamoja na The Maga na vipindi vyetu vingine vyote ambavyo vinakuwa vinakufikia ama ambavyo tunakuwa tunaviweka. Asante kwa kututazama. Hii The Maga, kwa niaba ya maripota wangu wote, Mr. Elia, Sister Liz, Mr. Supremacy ama David Moses, in charge mwenyewe naitwa Innocent Mashauri. Stick around, tunarejea tena kwa siku nyingine kwa matukio mengine makubwa zaidi. Asante.
Mzunguko wa maisha huacha ripoti, ripoti zinazotengeneza taarifa, taarifa kubwa zenye habari ndani yake. The cover page na ukurasa wa kwanza kutoka kwenye magazini ya MCL Digital. The cover page inakava taarifa zote kubwa za siasa, uchumi, jamii, kitaifa na boda inavukwa, tunakutana international. The cover page ya MCL Digital.
The
MCL Digital.